Naenda taratibu.
Sawa. Jana amini juzi tulifika kipengele cha state of price delivery
Ndio.
na tukawa tumeongea ni nini, kisha
Tulisema.
Kisha tukawa tumeenda kutazama, tukasema kwamba kuna aina tatu ambazo ni za msingi tunapotazama state of price delivery. Hizo aina tatu tukasema ni aina gani?
Mwalimu, ulisema kuna delivery state ya expansion, kuna compression na kuna transition.
Yes, Sahihi kabisa. Sasa tutaanza kwa kuitazama sasa, kwa kuzitazama moja moja kwa undani, tukianza na expansion.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutajikita katika kutazama expansion. Expansion unahisi ni kitu gani?
Mwalimu,
Yes,
expansion kwa sababu ukishasema tu ku expand kile kitendo cha nasema nisongeza kifizikia ambayo inamaanisha ni kuongezeka kwa kitu au kuongezeka kwa dimension.
ndio.
Sasa nikilifana na huku hivi nahisi ni kuongezeka kwa movement ya price.
Sahihi. Okay, sawa. Umesema expansion ni kuongezeka kwa movement ya price. Kimsingi hicho ulichokisema kinaweza kikaonekana kwenye expansion, ijapokuwa sio definition sasa ya expansion. Tunapoongelea expansion, definition halisi ambayo tutaitumia tunasema ni efficient progress away from balance. Efficient progress away from balance. Kuna wakati soko litakuwa limebalance, halipanuki, halitanuki kwenda juu wala kwenda chini, isipokuwa linakuwa liko kwenye ile value state. Soko linakuwa limebalance. Tulisema pressure ina create imbalance. Sasa kabla ya ile imbalance haijatokea, soko linakuwa liko kwenye balance. Soko likiwa kwenye balance, hiyo ni hali ambayo sasa price tunatarajia ikimaliza itaondoka kwenye ile hali ya kuwa balance. Ikiondoka kwenye hiyo hali ya balance, maana yake tunategemea sasa litaanza kufanya expansion. Kwa mfano hapa price ili balance hapa, maana yake ni value area, ni eneo ambalo participant wamekubaliana kufanya biashara kwamba hapa maana yake ni fair value, ni bei ambayo inaonekana iko fair kwa pande zote mbili, buyers na sellers. Kwa hiyo sasa wanasimama sasa kwamba tuweke mpira sasa hapa tucheze, kwa sababu wamekubaliana ni uwanja mzuri wa bei ambao wanaweza wakautumia. Lakini ikatokea factor nyingine ambayo itasababisha imbalance, ikatokea driver ambayo inapelekea upande mmoja waamini kwamba hiyo bei yawezekana iko juu sana ama hiyo bei iko chini sana, tutafute tena eneo lingine. Kwa hiyo sasa wataanza kutafuta tena eneo lingine ambalo watakubaliana hapa tusimame, Tufanye biashara katika hili eneo. Kwa hiyo nimesema kwamba expansion is efficient progress away from balance. Expansion is efficient progress away from balance. Kwa hiyo expansion sio candle moja kubwa. Expansion sio volatility kwamba market inaonekana sasa imechangamka sana. Hapana. Expansion ni state ya delivery, ni hali ya namna gani price ina market ina deliver price. Expansion ni hali ambayo market inaonyesha uwezo wa kufanya progress, na sio uwezo wa kufanya progress tu, uwezo wa kufanya progress kwa ufanisi. Kwa hiyo why sasa expansion exist? Kwa nini sasa tuna expansion? Expansion inatokea ama hutokea pale ambapo pressure ina afya. Ndiyo maana tulianza kujifunza pressure. Pressure pale ambapo inapokuwa sasa iko health, tunapata expansion. Auction control inakuwa iko wazi pale ambapo market iko kwenye balance, iko kwenye value area, maana yake hakuna anayejulikana kwamba huyu ndio ana control price, si buyers, sio sellers ambao sasa wanaonekana kwamba wana control. Ila kukiwa na expansion, maana yake control inajulikana sasa kwamba sasa hivi iko mikononi mwa nani. Kwa hiyo expansion exist kwa sababu auction iko wazi, progress inapatikana kwa urahisi. Maana yake market kufanya progress inapatikana, na kimsingi kabisa 70% market inakuwa iko kwenye balance. Inaweza ikaonekana haiko kwenye balance kwenye time frame unayotumia, lakini ukishift kutoka time frame hiyo ukaenda time frame nyingine, unaweza ukaiona iko balanced. Hiyo balance kama hii hapa ilivyofanyika kwenye M5, ukiiweka kwenye D1 inaweza ikaonekana kabisa ni trending. Maana yake expansion imefanyika, balance imefanyika kama hivi kwenye D1, kwamba ikatokea sasa market inapanda kama hapa kutoka sasa chini, kwamba candle ya kwanza, candle ya pili, ndipo ifike mwisho. Maana yake siku 2 market ina trend kwenda juu, mtu unaweza ukasahau kwamba uko kwenye balance. Kwa mfano tulikuwa yes, Daudi nakuja kwa kuchelewa. Karibu.
Asante mwalimu.
Yes.
Hii nani soko linapotoka hapo kwenye sema kwenye hiyo balance au value area, expansion mara nyingi, japo sio mara zote, inakuwa kubwa kama unavyoeleza hapo. Sasa najua sababu zitakuwepo ni hizi zote ambazo tunazisoma, ila hamna sababu kubwa kabisa yani ambayo inaweza kabisa kunipelekea tu kwa haraka nika predict kwamba hii expansion sasa itaenda kwenye direction ipi.
Kimsingi cha kwanza tunakisema kwamba ikiwa kwenye balance tunakuwa neutral. Tunakuwa neutral kwa sababu hata wao wenyewe wako neutral, eh? Wamebishana. Maana yake kutoka hapa kwenda hapa kuna factor ambayo ilitokea ikasababisha market iende hapa. Hiyo factor inakuwa sasa imeshamezwa, maana yake tunatafuta factor nyingine mpya. Yes, unaweza ukapredict. Kwa mfano, leo kuna news kubwa, leo kuna news ya NFP.
Market tunaitarajia kabla ya hiyo news itakuwa kwenye balance, haitakuwa imechagua upande kabla ya news. Lakini sasa ni kwamba unaweza ukaenda mbele zaidi ukafanya uchambuzi wa news na kujua kwamba news italeta matokeo gani. Kwa hiyo hiyo balance ambayo itakuwepo mchana huu kabla ya kufika hiyo saa 9:30, ukawa umejua kwamba ikilipuka itaenda juu ama itaenda chini. Kwa hiyo unaweza ukatafuta hiyo balance, ukatafuta hiyo sababu, lakini huwezi ukaitafuta sababu kwa kutumia chati. Huwezi ukaitafuta sababu kwa kutumia hiki tunachojifunza nini tuseme technical analysis. Hapana, utaitafuta sababu kutumia labda sasa tuseme fundamental kwa lugha rahisi, kwamba unafanya analysis ya hiyo news kwamba data zikitoka zitasemaje. Kwa hiyo sasa unaweza sasa kupredict kwamba baada ya balance tutapata kitu gani. Ndio maana sasa trader mzuri ni yule anayeweza kufanya integration ya fundamental, planning, technical na sentiment. Sentiment mara nyingi kabisa inahusu kwamba opinions za participant zikoje, lakini fundamental inahusu nini kinasababisha value iweze kushift, nini kinasababisha bei ya asset yako iweze kupanda ama iweze kushuka, vitu ambavyo tutavisoma level 2. Kwa hiyo yes, unaweza ukapredict, lakini kwa kutumia time frame ndogo ni ngumu. Kwa mfano, nilitaka kusema kipindi kile bado kabla hujaniuliza swali kwamba market ukiangalia tumekuwa kwenye balance kwenye D1, vitu ambavyo yawezekana kabisa mlikuwa hamvioni, mlikuwa tu ikifika saa ngapi, ikifika London unaangalia Tokyo high, sijui Tokyo low, unaona ngoma imevuka kwa chini, unaona kama tuna trend, lakini kimsingi tulikuwa kwenye balance kwa siku nyingi. Hizi zote ni siku, kila candle moja inawakilisha siku moja. Lakini kwa watu ambao walikuwa hawatazami time frame kubwa, walikuwa wanaona market kama ina trend, na mara nyingi ilikuwa ina accept chini ya Tokyo high, chini ya Tokyo low. Kwa hiyo ikawa inaonekana kama iko down trend, lakini kimsingi tulikuwa kwenye balance state. Kwa hiyo ni juzi sasa market ikafanyaje? Ikapiga mshale mmoja mrefu D1 hii ndio ikawa imeshift ikaanza ku accept upande wa Tokyo high, na baada ya kwenda ikaenda kwenye hii balance area. Hii balance area mimi kwangu mimi nilikuwa nimeibaki kwenye H4, kwenye H4 hii hapa. Kwa hiyo market ilipopanda ilikuja kwenye hii balance area, lower boundary, ikaja ikaigusa. Kwa hiyo ikaanza tena jana, maana yake ikaanza nini, balance tena kwenye H4. Lakini ukitumia time frame ndogo yawezekana kabisa usikione hicho kitu, ukaona tu market inafanya expansion, lakini hii ndio H4 ilipoguswa ikaanza kurudi, ambapo sasa iligusa juzi ikaanza kurudi, nafikiri ikaanza kurudi. Kwa hiyo jana ikaanza kufanyaje? Kurudi. Kwa hiyo na jana tumekuwa na umbali mfupi tu kutoka hapa hadi hapa. Previous day high, manake nilikuwa najaribu kuimark asubuhi. Previous day high, previous day low. Tumekuwa na kaumbali kafupi tu ukilinganisha na juzi ilipofanya nini, candle moja ikafanya Ikatoka kwenye ile balance. Kwa hiyo sasa, Daudi, kwa kujibu swali lako ni kwamba yes, unaweza ukafahamu kwamba baada ya expansion, hasa hasa kama hiyo expansion hiyo balance imesababishwa na kitu ambacho unakifahamu pia. Sasa kuna vile vya muda mfupi vile pale kwamba hiki hapa ni cha muda mfupi, maana yake imemezwa factor fulani ilitokea, iwe ya sentiment ama ya fundamental, imemezwa. Kwa hiyo mara nyingi simama kwenye neutral corner, mara nyingi labda kama tulikuwa tuna trend, tuko kwenye trend kali, maana yake hata hii hapa kusimama kutakuwa ni kufupi, ila kama kuna wakati pia soko linaweza likawa kwenye nini, kwenye balance kwa muda mrefu, hata wiki nzima, kama ile nimekuonesha kwenye D1. Kwa hiyo sasa pale, haya, fikiria sasa, kwa mfano narudi tena D1. Fikiria sasa kutoka hapa kwenye hii balance, market ilipiga huu mshale kwenda juu, lakini huu mshale una sababu. Kilichotutoa hapa ilikuwa ni sababu, tena ni sababu ya sentiment. Walikupatana Irani na Marekani, walikubaliana kusitisha mapigano kwa muda tena, tayari ikatutoa. Tumefika hapa, market imefika kwenye eneo ambalo ni logical. Jana tena wakaanza, Irani akaanza tena kukiamshaamsha, market ikarudi. Lakini ndio maana zamani nikaga nasema haya mambo yako mysterious, ni ngumu sana kuweza kuamini kwamba hayako staged, hayapangwi. Yani soko kuamini kwamba halipangwi. Mbaya zaidi vitu ambavyo vinapanga kwamba market sasa hivi move hivi viko tena wazi, yani kwamba kutoka hapa hadi hapa huwezi ukasema kwamba Marekani na Irani walikubaliana, sasa market imesimama sana, hebu tutoe tamko. Hapana, lakini wanatoa tamko alafu inafika kwenye eneo ambalo ni logical, market inafika kwenye eneo ambalo ni logical, alafu kimsingi price action ama kanuni za mnada zinaonyesha ikifika kwenye balance area, market retest hilo eneo, ishindwe kufanya acceptance ama iaccept ipitilize ama ishindwe kufanya acceptance irudi. Sasa inapewa tena sababu, wanaanza tena chokochoko, market inapata sababu ya kurudi. Asubuhi nilikuwa naamka kuangalia, naona Irani bado anavimba. Kwa hiyo kwa kutumia price action mnada ulifika macho ambapo yanaona kwamba kuna balance area inatakiwa irudi, ila sababu ni kama dunia inazitengeneza. Kwa hiyo nikasema kwamba mambo ni mysterious. Hata kipindi ambapo nasoma nini, najifunza seasonal tendency, mambo ambayo hutokea ya kimajira ambayo hutokea na kusababisha market iweze kumove au iweze kushuka, ambayo wakati mwingine ni mambo ya kiuchumi, kwamba kile ikifika Disemba ama kila ikifika mwezi wa sita, labda tuseme Brazil ni wakati wa mavuno, wakati wa mauzo, kwa hiyo wata export, kwa hiyo currency yao itapanda. Kile ikifika labda tuchukulie ni Tanzania, labda ikifika mwezi wa sita pamba itavunwa na itauzwa, kwa hiyo tuta export sana, hela yetu itapata demand. Hizo ni seasonal tendency. Kwa hiyo unaweza ukaimonitor sarafu ya Tanzania kwa kutumia seasonal tendency. Kwa hiyo wakati mwingine hukijui sasa kwamba sijui kwa nini gold huwa inapanda Disemba, lakini huwa naona ina tendency ya kupanda kila Disemba. Nikakwambia kwamba Disemba kwenye seasonal tendency inatupa sababu ya kwamba Wahindi ni kipindi cha kufanya maharusi sana.
Wa kufanya harusi nyingi. Kwa hiyo sasa itasababisha demand ya gold physical, sio hii spot. Ile gold halisia inayoshikika itasababisha demand, kwa hiyo bei yake itapanda. Kwa hiyo mtu anayetumia seasonal tendency ata expect kwamba Disemba sio kipindi cha kuisell gold, lakini haitapanda hivi hivi, itafata hii sequence kwamba ikifika kwenye value area ita reject, ita retrace, itafanya pullback, kisha itatafuta nguvu tena, sababu za kuipandisha. Kwa hiyo soko letu ni kwamba liko staged katika kiwango in a mysterious way, lakini hizo sasa sababu wakati mwingine utazijua na wakati mwingine hautazijua. Ni kama hapa, huwezi ukaniambia kwamba walikubaliana kwa sababu market imebalance kwa muda mrefu, sasa tutangaze vita imeisha. Wale sio marafiki. Ilipogusa hapa wakakubaliana, bwana Irani sema sasa hivi nitakiamsha, kwa hiyo ishuke kwa sababu imefika kwenye balance area. Wale jamaa sio marafiki wa kuweza kufanya hivyo, lakini uchumi wa dunia ndio kinachoenda. Yaani tuseme sio tu uchumi wa dunia, ni kitu ambacho ni cha kiasili. Hata ukiuliza babu zako kwamba watakwambia kwamba dunia iko kwenye rhythm fulani, kipindi fulani watakwambia. Sijui kama mnafuatiliaga mambo ya kihistoria, watu wengine hata zile hadithi za mababu hamjafuatilia, kwamba kile kifika labda miaka 8 kinakuwa ni kipindi cha nzige. Ikifika labda miaka fulani, kwa hiyo kama kipindi cha nzige watasababisha ukame, watasababisha shida ya chakula. Kile ikifika labda miaka sijui 10 na ngapi inasababisha ukame, tunapata ukame. Kwa hiyo dunia inaingia tena kwenye shida ya chakula. Kile ikifika sijui kipindi fulani inasababisha vita, vita inatokea. Kwa hiyo dunia inaingia kwenye mzozo. Ni conflict ambazo ziko stage tu. Sasa hivi tunapishana ustaarabu tu, lakini dunia iko kwenye rhythm fulani ambayo inaifuata. The same soko. Sasa hizo rhythm hizo sokoni pia zipo. Ndio maana nikakwambia hapa hapa tumekuwa kwenye balance, ila baada ya balance inatafutwa sababu ili market iweze kufanya expansion. Je, kuna mtu anakaa bwana, sasa hivi tutengenezeni sababu? Ingekuwa ni wasanii tunasema kwamba wanatafuta kiki fulani ili iweze kuwapeleka mjini, lakini sasa market nayo ni kama mfumo huo tu, dunia hii ina rhythm hiyo. Sijui kama mnanipata hicho hapo, sijui kama imewafikirisha katika level ambayo kufikiria katika mfumo huo inaweza ikakuta unagundua namna ya kutrade ambayo mtu mwingine hajawahi hata kuifikiria, ila issue ndio tuko pamoja.
Mwalimu, nashukuru sana.
Ndio mwalimu.
Shukuru. Umenisaidia. Baraka alikuwa ananiuliza kwa nini naangaliaga taarifa za habari. Haya. Haya sasa. Na Pasco, wewe unaangalia taarifa za habari. Haya. Sasa kumbe yako huku kesho yake.
Sio tu ishie kuangalia taarifa za habari, angalia masoko ya hisa.
Sio za bongo, sio za bongo.
Sio akifika pale habari za masoko ya hisa una skip pale, yale ndio yako sasa. Unabadilisha channel. Okay.
Sio taarifa za kibongo.
Ah, hata kibongo. Kwa hiyo hutaki kufuatilia uchumi wa nchi yako?
Eh, sasa tutaanza mwakani.
Wanaambia watu mimi niko vizuri sana kwenye uchumi wa nchi, uchumi wa Marekani kuliko hata wa Tanzania, kwa sababu ndio sehemu napofanyia kazi. Sifanyaje sasa? Si trade Tanzania shilling. Okay, kwa hiyo sasa tulikuwa tunaongelea expansion. Kwa hiyo baada ya balance tunapata expansion. Hiyo balance sasa maana yake tunapata imbalance. Kunakuwa na pressure sasa inayosababisha imbalance. Market imefika hapa, Kwenye time frame hii hapa unaweza usione sana kwamba hapa market ilifanya balance, ila ukashusha time frame ukaenda labda ya chini yake, utaiona hii balance. Baada ya balance, market inafanya expansion, inafika tena inasimama, inapiga mshale, inachukua liquidity juu, inarudi, ina create tena imbalance. Ndio maana tukawa tunajifunza pressure, lakini haiendi randomly. Tazama tena huku kulikuwa na balance, kulikuwa na balance. Baada ya balance market inafanya expansion. Kwa hiyo ni eza umeifuatilia ama hujaifuatilia, lakini elewa kwamba ndio state za soko. Ndio hali ambayo soko liko nayo, ndio hali ya mnada, kwamba market sasa baada ya balance inaanza ku advertise price mpya. Ndio maana sasa sisi watu wa zamani, Kanuda yupo, ni mhenga mwenzangu, hayupo leo. Sisi watu wa zamani tulikuwa tunaita market imetrendi, iko kwenye trending, trending market, either ni up trend ama ni down trend. Why trend? Trend kwamba market inavuma, price inavuma sasa kuelekea juu. Market ina advertise kwamba sasa hivi price hii, I mean asset hii inapanda thamani sana, ama asset hii inashuka thamani sana. Kwa hiyo inapofanya hivyo, maana yake inafanya expansion. Kwa hiyo expansion sio bullish wala sio bearish, inaweza ikawa ni bullish, inaweza ikawa ni bearish state. Kwenda tena kutafuta eneo ambalo watakubaliana tena kwamba hii ni fair price, hii ni fair value, hii ni fair value. Kuna wale wafuasi wa jamaa mmoja ni nguli sana, Michael Hudson anajiita ICT, ni Marekani yule jamaa. Kuna kitu anaita fair value gap. Watu wengi hawakijui hicho kitu anachokiongelea kwa sababu jamaa wanaongelea kwa mafumbo sana. Fair value gap maana yake ni market imetoka kwenye fair value, fair value kwenye balance. Sasa market imetoka kwenye balance hapa juu, chini yake ni hapa hapa. Hapa. Hapa ndio juu, hapa chini mnada ulikuwa unafanyia biashara hapa. Ukatoka sasa hapa ukasababisha imbalance, ukaondoka kwa nguvu, kwa force kubwa, ukasababisha imbalance katika hili eneo. Yeye ndio anaita fair value gap. Hii imbalance ndio anaita gap. Jamaa huwa ana advertise kwamba mimi sijajifunza kwa mtu yoyote soko, kwa hiyo ni ugunduzi wangu. Kimsingi hayuko sahihi, kwa sababu issue ya fair value ni issue ya auction market theory. Market imetoka kwenye balance, kwa hiyo sio kila hiki hapa, sio kila imbalance ni fair value gap. Ndio maana jamaa anavyoongea kwa mafumbo akwambia hakuna mtu atakuja kuelewa maana ya fair value gap, ila kimsingi mtu aliyesoma auction market theory anapaswa kukielewa hicho kitu kwamba fair value, sio kila imbalance ni fair value, ila pale ambapo Hiyo imbalance imetoka kwenye fair value, ndio market itarudi kuja kurevisit baada ya expansion, itarevisit kisha kuendelea na expansion. Imetoka kwenye fair value hii hapa. Hii ni imbalance baada ya fair value, kwa hiyo itarudi kuja kuiziba, ndipo itaendelea. Kwa hiyo wazee wa ICT, kama mlikuwa mkijui hicho, nimeongezea kitu. Kwa hiyo state za market, imbalance ambayo imekuwa created, first imbalance ambayo imekuwa created market ikitoka kwenye value area. Market imetoka kwenye eneo ambalo buyers na sellers walikuwa wamekubaliana tufanyie biashara, itarudi kuja kurevisit hilo eneo kisha itaendelea. Maana yake ndio maana tukasema kwamba usikimbizane na price ambayo imefanya expansion, subiri ifanye pullback, irudi kwenye value area, irudi kwenye value area, kisha ndipo wewe uweze kuingia sasa. Halo Pasco.
Naam mwalimu.
Upo ndugu yangu?
E, nipo. Yaani hiyo pointi hiyo uliyopiga hiyo ni ya muhimu sana hiyo.
Na nilijua ndio maana nikasema kuna mtu huu upako utakuwa umemgusa. Kwa hiyo turudi leo, sitaruhusu sana kuongea, turudi. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba market haibishani sana kuhusu direction. Ndio nini? Ndio expansion. Expansion haipelekei uanze kuwaza hii ngoma inapanda au inashuka, itakuwa iko wazi. Upande mmoja utaonekana tu kwamba una control price ama una control soko kwa urahisi zaidi ama kwa uwazi zaidi. Kwa hiyo expansion inaonekanaje? Mara nyingi sana expansion huonesha distance kubwa, huonesha continuation nzuri, pullbacks ndogo ndogo au za kawaida, efficient delivery. Kuna market inaweza ikawa ina expand lakini sio in an efficient delivery. Kama hapa tuna expand lakini market inafanyaje? Market juu chini, juu chini, overlapping ni nyingi,
Chupi.
Haina efficient delivery katika hili eneo. Kwa hiyo kwenye expansion tunapaswa tuone nini? Tuone progress, tuone continuation, more progress, progress, continuation, more progress, badala ya progress kisha labda niandike hiki kitu, wazee wa notes za kuandika. Pasco market ituoneshe progress, kisha baada ya progress ituoneshe continuation, ituoneshe continuation, Kisha tuje tena tupate nini? Tupate more progress. More progress. Lakini unaweza market ikafanya progress, ikafanya progress, kisha ikafanya stall. Stall ni nini, wazee wa lugha? Natakana wote hapa. Kisha
Hatari.
Baada ya stall, ongea ongea na kusikiliza.
Mwalimu, nimesema hatari.
Kuna state hizi unaweza ukaziona, ama kuna hali hizi unaweza ukaziona. Market inafanya progress, kisha ikisimama ama baada ya pullback inafanya continuation. Kisha market yani unaiona iko kwenye rhythm fulani. Market imeondoka kwenye balance, kisha ikaendelea, kisha more progress. Lakini kama nilichokisema tangu mwanzo ama namna ambavyo nawasisitiza, usiwe moved sana na hizi distance sijui nini peke yake. Soma ndani yake, tazama ndani yake kumebebwa nini. Yes, market inaweza ikafanya progress kutoka kwenye balance, kisha stall, market ina stop, market inasimama, itapelekea confusion, haieleweki sasa, haiko kwenye rhythm ambayo inasomeka. Market inakuwa choppy, market inakuwa yenye confusion, ila expansion yenye afya inapaswa kuwa hivi. Na mara nyingi tunacho trade ni expansion. Mara nyingi tunashauriana kukiepuka kutrade market imesimama kama hivi, kwa sababu market ilikuwa inashuka. Ngumu sana kupredict baada ya hapa market itaelekea wapi. Market imefanya hivi kisha ikashuka ikasimama kisha ikafanya progress kwenda tena chini. Imesimama hapa, kama ni mzee wa kukariri, utaikariri, utasema tena ikimaliza tuko kwenye down trend, itaendelea tena chini, lakini market ikapanda. Ndio maana pia kwenye risk management kwamba baada ya market kusimama, kama ulikuwa una run kwenye profit, unapaswa utake hata partial profit. Chukua hata sehemu ya profit yako, kwa sababu baada ya hapo market inaweza ikakubaliana kwenda upande wako wa pili.